Udhaifu wa serikali ya awamu ya 5 ni kutoshughulikia wahuni. Of course, Nape Nnauye.
Mla rushwa, anaonea watu, dhulumati.
Humphrey Polepole umebadilika sana na kwamba unaifanyia vurugu serikali ya awamu ya 6.
Unajua mimi ni nani?
Oh my God! Kwa kupata habari za siasa kitaifa na kimataifa, makala, historia za viongozi, hakikisha umelike, subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia kwa updates zote tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja la Paparazzi TZ. Asante.
Ulisikika kwenye moja ya mjadala, moja ya interview hapa juzi, na imesambaa sana na wengi wameishare sana baada ya kusema udhaifu wa serikali ya awamu ya 5 ni kutoshughulikia wahuni. Kwamba wahuni ilikuwa inashughulikia wahuni kabla hawajamalizwa wahuni, basi wahuni wakasalia. Imeibua mjadala sana na nikaona mbunge mmoja of course Nape Nnauye akasema kwamba kumbe mlikuwa na orodha, unaweza ukawataja orodha ya wahuni ambao mlikuwa mnawashughulikia. Labda ama hatukukuelewa au tumekuelewa zaidi, au ulikuwa haumaanishi hicho ambacho sisi tumekimaanisha. Wahuni ulikuwa unamaanisha nini? Karibu sana.
Sasa unajua kwanza ningependa hapa kwanza kwa kusema mpaka umetendewa mambo ya kihuni unaweza kuelewa wahuni ni watu gani. Nilipokuwa kwenye mazungumzo haya yaliyotangulia nilitoa tafsiri ya wahuni na nikawa very clear kusema ndugu Magufuli na Mama Samia walihangaika sana katika miaka yao mitano kuondoa wahuni. Na sisi tulikuwa tunahudumu kama wasaidizi wao, tulishughulika kwa pamoja kuhakikisha ya kwamba tuna deal na wahuni, kwa sababu wahuni ni kero kubwa kwa Watanzania. Wahuni wanaleta manunguniko na masononeko kwa Watanzania. Na wahuni wamegawanyika kwenye makundi kadhaa. Wako wahuni wa barabarani tu huku, watu wa kawaida ambao wanapenda kuonea watu wengine, tabia za kuonea watu, kudhulumu watu, dhulumati ndio huo. Au wale wahuni wamepiga daraja, wanakwepa kodi, wanatoa rushwa, wanahonga watu, wanaamini kwa sababu labda wana fedha, wana connection na watu, wanaweza wakavuka, wakapoka mali za watu, wakapora haki za watu. Hawa wahuni. Kuna wahuni, bahati mbaya sasa inakuwa nyeti kidogo, wako wahuni miongoni mwa sisi viongozi, wahuni wako ambao hawaelewi kwamba dhamana tuliopewa ya uongozi si yetu, tumepewa na wananchi. Hawatekelezi wajibu wao inavyostahili, wanatumia dhamana zao vibaya, wanatumia madaraka yao vibaya, kinyume kabisa na matarajio ya mamlaka ambazo zimewapatia dhamana hawa wahuni. Na nafikiri ndugu Magufuli na Mama Samia na sisi wasaidizi wao tulijitahidi sana kuhakikisha ya kwamba tunashughulika kumalizana kabisa na wahuni, na nilitumia lugha hiyo kwa maana nzuri tu ya kulishajiisha jambo lenyewe ya kwamba muhuni hatakiwi kuwepo na tushughulike naye kwa taratibu zote tulizojiwekea kikatiba na kisheria kuhakikisha ya kwamba wananchi wanapata utumishi bora, wanapata maisha mazuri, wanafurahia uhuru wao kama raia. Zile tabia za kuambiana unajua mimi ni nani, unanielewa, mtu ajitambulishe. Kwa ndio ilikuwa maana yangu, na nikasema kitu kimoja ambacho ni udhaifu wa uongozi wa awamu ya 5 nadhani ni kuweka lengo la kushughulika na wahuni, halafu mpaka tunamaliza katika ile miaka mitano tulikuwa kwa kweli bado wahuni wamesalia. Na wahuni ni problem, wahuni ni watu matatizo. Wahuni wako tayari kuweka maslahi yao mbele au makundi yao fulani na wakayagharimu maslahi mazima ya umma wa Watanzania, na jambo hili halikubaliki.
Okay. Kwa hiyo kumbe hapakuwa na orodha ya wahuni ambao mlikuwa nao, kwa sababu nimeona mjadala sehemu, baadhi ya viongozi nimewaona, niko nao sehemu, wanajaribu kuonyesha kwamba hata serikali ya awamu ya 5 yenyewe ambao wewe ulikuwa ni mmoja kati ya viongozi wakubwa kabisa wa kitaifa katika serikali ile, kwamba wapo viongozi walioteuliwa na hayati JPM ndani ya serikali hiyo hiyo ambao wewe ungepata fursa ya kumshauri wakati ule. Leo wapo wengine wanafikishwa mahakamani na wengine wamesukumwa ndani, wengine wamefungwa kabisa.
Ndio hilo kundi la wahuni ambao hata ndani ya serikali ya awamu ya 5 walikuwemo, ambao walikuwa ni viongozi wa umma pia.
Kwanza wako baadhi ya watu walikasirika kidogo kwamba kwa nini unatutukana? Nikasema kwani nimekutaja jina, unanielewa? Na wengine wakaenda mbele zaidi, wengine ni viongozi wenzangu wanasema na mimi nilikuwa muhuni. Yani wanafurahia kana kwamba wanajihisi kweli wametoboa, wamefika huku na labda walitakiwa wasifike. Mimi kweli nimewaona si watu wa maana, kwa sababu nilitoa tafsiri ya muhuni kwa kujinasibu na uhuni ambao nimeueleza haufai. Wewe uongozi iko shida pahala, na nina uhakika Chama cha Mapinduzi kina macho makubwa. Mtu anapenda kujinasibu na uhuni ambao nimeutafsiri, mla rushwa, anaonea watu, dhulumati na yote haya, alafu unajinasibu na hilo. Iko ushahidi pahala watu wanasema na mimi muhuni, na mimi muhuni. Unajua, kwa mtindo huo inahuzunisha sana. Lakini sasa sijui ningesema si kwamba kuna orodha, hapana, hakuna orodha, lakini mimi nafahamu viongozi walikuwa na kazi na sisi tulikuwa tunawasaidia wa kusema yule ana matatizo, yule ana matatizo, na ushahidi ni huu, ana matatizo. Sitaki kuzungumza watu ambao wanakwenda mahakamani ama wako mahakamani kwa sababu katiba ya nchi haituruhusu kufanya hivi, lakini ninachoweza kusema mimi ni kwamba wako watu wahuni na wajua viongozi, simesema madaraja ya wahuni, viongozi, na tulianza kushughulika nao.
Nashukuru sana.
Nafikiri mpaka tunamaliza awamu hiyo ya ndugu Magufuli, kwa maana hiyo akiwa rais, wako watu tulijua wewe unakoelekea ni kubaya sana. Na watu wengine wanataka niseme hili, watasema kwa nini hamkushughulika nao? Sikiliza, kazi ya uongozi ni kuleta maendeleo kwa watu, ndio lengo kuu. Kwa hata mamlaka inapokuwa inatupatia sisi dhamana, huwa expectation yake kubwa ni kwamba ukipewa kimbia kahudumie watu. Unapoenda kwenda kufanya kinyume ndivyo sivyo, unahuzunisha sana.
Asante sana. Iko misimamo ambayo watu wanasema Humphrey Polepole umebadilika sana na kwamba unaifanyia vurugu serikali ya awamu ya 6, fanya fujo serikali ya awamu ya 6, kwamba wakati ukiwa mwenezi ulikuwa na utulivu na watu walikutii na kukuheshimu kama mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Leo serikali inatoa miongozo kuhusu wamachinga, wewe unatoka na kusema mitazamo yako. Swala la bwawa la umeme kwa mfano, au korona kwa mfano. Kwanza nataka kujua mtazamo huu wa kwamba wewe sasa unafanya vurugu unaifanyia fujo serikali ya awamu ya 6, unaipokea kwa mtazamo gani? Kwamba watu wanataraji wakuone ukiwa umekaa kwa utulivu, unasikiliza kama ambavyo wanasema ulipaswa kutii kama ulivyotii awamu ya 6 ama awamu ya 5. Karibu sana. Karibu sana ndugu Polepole.
Kwanza hizi kauli mimi nadhani hazipo moja. Nafikiri watu tu wametengeneza fikra zao wenyewe kwa mimi ndivyo ilivyo. Mimi ni mwana CCM, mwana CCM kweli kweli wa imani, na nina viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi wote, safu ya uongozi, na nafikiri tuko vizuri sana, na sijaona mahala popote ambapo mimi Humphrey Polepole nimetuhumiwa au kuhukumiwa, tuzungumzie kutuhumiwa kwamba nimekuwa, umesema umetumia lugha gani, nimekuwa mvurugaji. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna.
Okay.
Yani kule kwenye Chama cha Mapinduzi mimi nadhani tuko vizuri kabisa.
Ama hakuna mvurugaji. Hebu nataka kusikia mtazamo juu ya swala la bandari.
Alafu pia kusema kwamba sijui awamu iliyopita si nilikuwa na utulivu, si ulikuwa na utii, si unyenyekevu, si nini nini. Hizi lugha kwa kweli za kupuuza, za kupuuza, za kupuuza sana, kwa sababu kwanza nikueleze kitu kimoja, uongozi huu wa awamu ya 5 ndio huu wa awamu ya 6. Na mimi sina matatizo sana na awamu ya ngapi, lakini nazungumzia administration hii ndio hiyo hiyo aliondoka, nimerudia mahali pengine, aliondoka ni mtu huyu mmoja tu, anaitwa John Pombe Joseph Magufuli. Kinachofanyika hapo na kinachoendelea sawa, utaratibu ni ule ule, ni ule ule. Mamlaka ya administration hii ilipatikana mwaka 2020 katika uchaguzi. Watu wasipotoshe kwamba mamlaka ya administration hii ilipatikana kwenye katiba. No. Administration hii imepatikana mwaka 2020 ambapo CCM ilikuwa na mgombea na mgombea mwenza.
Bahati mbaya mgombea aliyekuja kuwa mshindi na rais ametangulia mbele ya haki, lakini tumebakia na ambaye ni proxy wake, kwamba huyu akiondoka huyu atashika dhamana. Ni wale wale.
Asante sana. Asante sana.
Kwa hiyo nidhamu ya kipindi kile na ya sasa hivi ni ile ile, tofauti kumekuwa kuna kwenye chama chetu sisi dhamana hizi zinakuja zinaenda, tunabadilishana, maana tuko wengi pia. Kwa dhamana yangu imebadilika. Mimi ni mbunge, ni sauti ya wananchi. Umenielewa? Na kazi yangu ni kuisimamia serikali.
Nakuelewa.
Kazi yangu ni kuikumbusha serikali. Kazi yangu ni hayo ndio majukumu ya mbunge. Ninayafanya hayo bungeni, na nikija huku nje naweza kuweka msimamo wangu ambao katika ile kanuni ya wabunge wa CCM katika mambo ya kawaida ya kisera naweza nikazungumza kwa uhuru kabisa maadamu sijavunja sheria na vitu kama hivyo.
Sheria za nchi. Kwa sababu ya hata mradi wa umeme umetaja, wabeberu wanaweza kujichanganya na wahuni wakajikuta wanafanya jambo fulani.
Ndio.
Vyote hivi ukivitaja kwa ujumla, ukitaja watu akaunti za watu hapo nyuma zilikamatwa kamatwa, benki kulikuwa kuna kesi hizi za watu kubambikiana kesi, zote hizo, hayo yote ni makundi ambayo tunaweza tukasema ni uhuni wenyewe huu. Hauoni sasa labda katiba mpya inaweza kutibu haya yote, kwa maana ya kwamba kuliko kujiwekeza kwa mtu, badala yake mfumo ndio ujiwekeze. Akiondoka JPM leo, atakayekuja kesho ataenda kwenye mfumo. Akiondoka huyu mheshimiwa ndugu Samia, atakuja Humphrey Polepole, atazingatia na kusimamia hayo. Katiba hauoni, atakuja Alois Nyanda kesho, atakuja Doto Bulendu, atakuja atasimama hapa, atakuja Mzee Diallo.
Alois Nyanda, Alois Nyanda. Mzee Diallo. Ndio.
Hauoni katiba mpya ndio inaweza ikuwa suluhu la kudumu la kuwaondoa wahuni wote ambao unawataja, badala yake kuliko kusubiri mtu aanze kushughulika na wahuni anaweze kuwamaliza, labda mfumo peke yake wa kikatiba imara wenye kuwajibisha. Karibu sana.
Niliwahi kufafanua jambo hili baadhi ya watu hasa kwenye kliki labda ya uongozi hivi na mambo ya vyama vyama hapa wakashindwa kuelewa. Nikamwambia mimi pia namshukuru Mungu na Chama cha Mapinduzi nimekuwa sehemu ya mchakato wa kuandika katiba mpya. Na ukiniuliza sasa hivi eti tunaweza tuandike katiba mpya sasa hivi, nitakujibu tusiandike katiba mpya sasa hivi. Na nina sababu very strategic. Katiba kitaalamu huandikwa na kiongozi anayeondoka. Yaani yeye anayeondoka anatuandikia sisi, wanaofuata wale wanafungwa na ile.
Wapite kwenye line.
Kwa huwa huandiki katiba mwaka wa kwanza. Kwa mfano huu ni mwaka wa kwanza wa Mama Samia. Hauandiki katiba mwaka huu. Saa hizi wananchi wanataka waone mbolea imeshuka, umeme haukatiki katiki, shule tunazijenga kama zinavyojengwa sasa hivi kote nchini Tanzania na hospitali na vitu kama hivyo. Anapomaliza tuseme 2025 hapo, kwa maana hiyo inapokuwa mwishoni ndio unasema sasa nawaachieni katiba. Na kama utafuata utagundua ya kwamba Mzee Kikwete alipokuwa anaondoka ndio alisema nawaachia katiba. Bahati mbaya kwa mazingira na matukio yaliyotokea hatukuweza kumaliza ule mchakato. Lakini mpaka tutakapokuwa sasa tuna muda mwafaka wa kuandika katiba, mimi rai yangu, na naomba Watanzania wanielewe sana,
Nazo dakika chache za kuondoka, kama dakika moja.
ni mambo matatu. Kwanza, kabla ya matatu, tujikite kwenye kuimarisha ukatiba, constitutionalism, ukatiba. Yaani watu waheshimu katiba hata kabla hatujaandika katiba yenyewe. Unajua kuna nchi hazina katiba iliyoandikwa, lakini wanaheshimu katiba. Na hasa hasa sio wananchi, hasa hasa viongozi. Kisha baada ya hapo tutapokuwa tunakaribia kuandika katiba, mambo matatu tufanye: muafaka wa kitaifa, maridhiano na uelewa wa pamoja kuhusu nini Watanzania wanataka. Watanzania wanajua wanachokitaka, sisi viongozi tufanye hivyo.
Okay.
Na nikitolea mfano tu kama mifano ya Yesu, katiba ni kama mgonjwa yuko ICU saizi, labda kama mimi ningekuwa daktari nikiwatizama wana ukoo wa mgonjwa huko nje, kweli naendelea kumlaza usingizi mgonjwa.
Sasa kwa katiba mpya muhimu, Polepole.
Katiba si umuhimu wa katiba mpya hauna mjadala. Nimekueleza mchakato.
Lakini katiba mpya ni muhimu, Haina mjadala.
Haina mjadala. Haina mjadala.
Na msimamo huu hujabadilika. Na huo msimamo haujabadilika.
Na tulishakubaliana Yaani hatusijabadilika na huo msimamo uko bayana, na hata ukiangalia kwenye kurasa zangu zote za social media nimesema mimi ni believer wa a people centered constitution.
Na haujabadilika kwenye msimamo. Nakushukuru sana.
Ndio.
Mimi nakushukuru sana kwa kweli kwa mjadala huu, na pia ninatoa heshima hii kwa kushiriki kwenye mjadala huu.
Nakushukuru sana.
Nakushukuru.